Unafanya nini? Yaani, si unajua tena.
Ah, unajua nyie mamodo ni watu wakubwa sana hapa na mnategemewa sana.
Tena modo wa kimataifa, usiache neno kimataifa, okay?
Ya, ni kweli.
Tu
Nauliza kuhusu passport.
nimekutumia nne tofauti tofauti.
Passport ya kimataifa.
Ah. Usijali, tutalipa tu. Si wakinilipa mimi nitalipa. Si unajua nilikuwa nafanya kazi benki.
Kelele!
Tumechoka na hizo benki zako bwana.
Wewe kila anayetaka kuishi hapa lazima nimpime nyashi. Sio unakuja hapa na kaka kidogo ulikuwa mwembamba afu baadaye unaanza kudondeka kunenepa.
Kweli? Ha? Ina maana hujaona vyote hivi? Hujaona hili lote hili? Mbavu wewe!
Shenzi kabisa.
Nilijaribu kufanya kila kitu ili wewe ufurahi tu.
Huyu dada rafiki yake juzi alikuja hapa, akajifanya ni modo wa kimataifa, akaongea bla bla nyingi.
Mungu wangu. Nisikilize nikwambie. Hebu kwanza acha kuliko. Kama ni milioni 2 nitafanya.
Siku nyingine ukienda kwa watu usifanye unajua sana.
Dada, amka, amka nikwambie. Unajua nimemuona nani huko?
Nani?
Amka, amka. Kila siku nakwambiaga lakini hautaki kunisikiliza.
Umemwona nani?
Nimemuona mme wako dada. Nimemuona mme wako na mwanamke mwingine.
Mume wangu?
Wapo kwenye mgahawa mmoja huko wanajichana, hawana wasiwasi.
Acha mambo yako wewe bwana, sitaki kusikia ujinga wako kwanza.
Kila siku nakwambia huniamini, niamini basi hata kwa leo. Sitaki maneno mengi. Wewe nenda huko kajione mwenyewe.
Hebu nenda huko sasa, ole wako nikute sio mume wangu, nitakuua.
Sitaki maneno mengi.
Una uhakika?
Sitaki maneno mengi.
Una uhakika?
Wewe nenda huko kajione mwenyewe.
Sitaki utani ujue.
Nina uhakika ndio. Wewe nenda huko kajionee mwenyewe.
Ngoja nikavae nywele kwanza. Ngoja nikavae nywele.
Fanya haraka, ondoka. Ah, samani dada, mna nini hapa?
Tuna wali tu.
Baby, wali utakula?
Unajua wewe, lakini haina shida.
Basi sawa, tunaomba utuletee huo huo wali sahani moja. Itachukua muda gani?
Unachelewa.
25 tu.
Haina shida. Unajua wewe ulikuwa unanipa sana mawazo wewe. Kila siku njoo nione, njoo nione. Haya sasa tumeshafika hapa tuonana.
Hani? Kwa hiyo hiki ndio kitu kinakufanya unichiti eh? Hiki kitu.
Jiheshimu wewe, usinishike. Kwani nini kinaendelea hapa? Huyu ni nani?
Umechanganyikiwa? Yaani unatembea na mume wangu afu unaniuliza nini? Pumbavu wewe.
Shenzi kabisa mwenyewe. Na wewe, hukuniambia kama umeoa, eh? Hukuniambia kabisa. Uliniambia kama mimi umeoa. Kosa langu hapo ni nini? Na wewe usijaribu tena kunigusa. Tena usisubutu.
Hata aibu uoni. Yaani hiki kitu kinakupiga kofi wewe. Yaani hiki kitu kinakupiga kofi wewe. Unataka nini kwani? Kitu gani sikukupatia wewe? Nyumba tunayoishi nimenunua kwa pesa zangu mwenyewe. Wewe mwanaume gani? Ulikuwa huna kazi ukasema nikusaidie, nimekusaidia kwenye biashara yako. Lakini bado nimekukutana, nimekununulia huna nguo, huna boxer, hata singlet ulikuwa huna wewe. Nimekununulia vyote. Babako anaumwa kijijini kalazwa hospitali, mimi ndio nalipa. Unataka nini tena? Au mimi sio mzuri kwako? Nina kila kitu anachopaswa kuwa nacho mwanamke. Unataka nini tena? Yaani umechagua hiki kitu, hii toothpick, ukaniacha mimi, si ndio?
Mungu wangu.
Hebu kelele, funga domo lako.
Usiniambie kelele. Kumbe wewe ni maskini tu, unanunuliwa hadi boxer. He, Mungu wangu. Na ndio maana nilivyoomba milioni 3 ukanipa 300,000. He. Achana na mimi mjinga wewe.
Wewe Njoo hapa, unaenda wapi?
Hebu niachie. Unanivuta, unanivuta, unataka nini?
Yaani hili kalio la uongo ndo limekudanganya.
Unataka nini?
Hili si ni fake hili.
Hebu niache, niache huko. Hebu niache, unanifunua nguo mimi.
Hili si ni fake. Hebu tulia bwana. Hebu angalia hiki ndo kitu ulichokichagua.
Hebu nipishe mimi. Hebu unanivua nguo wewe vipi mpumbavu nini?
Wewe baby, yaani kalio la Kichina hili kweli?
Achana na mimi.
Kweli? Ha? Ina maana hujaona vyote hivi? Hujaona hili lote hili limebarikiwa na Mungu. Sijaongeza chochote, ni la kweli. Hebu nione. Lakini bado umeenda kutafuta la Mchina. Hivi watu mnakuaga sasa nenda nyumbani, kachukue vitu vyako na uondoke nyumbani kwangu. Na nakuachia baraka zote kwa wema wangu huu mdogo niliokufanyia.
Nisikilize basi kwanza. Usifanye hivyo eti. Ah, jamani, usifanye hivyo mpenzi. Beti yaongee hata yataisha haya.
Niache, niache.
Hey, jamani.
Sijui unataka nini wewe?
Mke wangu tuweza kuongea sasa hivyo.
Kwa hiyo unataka tofauti na uliozoea eh? Unaongea ujinga gani hapo? Eh? Unaongea ujinga gani huo? Kama ndio hivyo basi mimi siwezi. Uchafu huu siwezi kabisa.
Kama huwezi toka hapa kwangu. Ondoka kwangu.
Ndio maana hapa ndani kunanuka vibaya, uchafu tu yani. Alafu eti toka hapa kwangu, toka hapa kwangu. Ho! Ujinga mtupu. Haha. Yaani hata sijuti kuachana na wewe. Eti unataka sijui wapi. Yaani hata ufikiri, eh? Ufikiri hata kidogo yani. Unajua muonekano wangu tu unagharimu zaidi ya 300,000, eh? Na nimekodisha Prado Jeep ili nije kukuona kwenye huu uchafu wako hapa, eh? Nauli yangu tu ni 100,000, eh? Hivi wewe, nauli yangu tu ni 100,000, eh? Hivi wewe, eh?
Simekusikia unataja Prado Jeep hapo. Ngoja. Mwenyewe.
Nipe chenchi yangu pale uliponitoa ni shilingi 3,000. Hebu nipe chenchi yangu.
5,000.
We, sikuelewi. Naomba chenchi yangu. Nipe chenchi yangu kabisa.
Dada, nauli ni 5,000.
Eh? Kaka, nipe chenchi yangu.
Hamna chenchi hapo.
Ondoka nyumbani kwangu. Siku nyingine ukienda kwa watu usifanye unajua sana. Mwenyewe ni kama mboga ya majani tu. Tena zilizooza.
Eh? Mimi mboga ya majani. Mimi mboga ya majani. Mimi mboga ya majani na utaka. Alafu unaniita mimi mboga ya majani? We, watu kama nyie hampaswi kabisa kuwepo duniani. Upuuzi mtupu.
Kwenda zako mpuzi.
Wewe ine. Yaani umeniona vizuri tu hapa. Alafu unataka kunipita, si ndio? Eh?
Unaongea kuhusu nini?
Wewe ni mtu wa ajabu kiasi gani? Nimekaa jela kwa miaka 5 kwa sababu yako Ine. Nimekaa jela miaka 5, hujawahi hata kunitembelea. Kweli? Wewe ni mtu wa ajabu sana. Familia yangu nilitenga kwa sababu yako. Ili mradi tu nikurudhishe wewe hapo. Nilijaribu kufanya kila kitu ili wewe ufurahi tu. Sababu yako nikaenda jela mimi. Yote kwa sababu ya maisha yako ya kifahari. Niliyafanya yote ili nikuridhishe wewe. Mwisho wa siku nikaambulia miaka 5 jela, hujawahi hata kunitembelea. Umekuwaje wa ajabu hivi?
Embu acha makelele, mi hata sielewi unasema nini. Mimi sio huyo mtu, na kama mimi ni huyo mtu, si uliamua tu kutoa sadaka, hmm? Huwezi kuwa unasimamisha tu watu barabarani na kuambia hayo makelele yako, eh?
Ah?
Mimi sio huyo mtu wako.
Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga kabisa. Kumfanyia mwanamke yote, umechanganyikiwa wewe. Na nilikuoa ndoa ya halali kabisa. Ghafla nimekuwa sieleweki, si ndio? Wewe ni mjinga sana. Sawa, ngoja nikwambie kitu sasa. Maumivu yote ulionisababishia muda wote huo ulionipotezea, nitailipiza kwa muda wangu sasa nakwambia. Nakwambia ukweli, lazima nilipize kisasi. Lazima nikuoneshe. Utaona shughuli yangu nakufanyia sasa. Wewe utaona, wewe subiri tu. Unaona hii naichukua. Nililipa milioni 2 wakati familia yako ilipotaka kwenda gerezani. Nataka unirudishie kwa sababu tumeamua sasa.
Kama ni unyama ni unyama tu. Hapa ni unyama tu. Utaona. Haya nipe sasa. Nasema nipe.
Niache, niache. Unataka kunionea kwa sababu mimi ni mwanamke.
Tulia nimekwambia. Utatoa utoi. Kenge.
Oh, miguu yangu nisaidie mama.
Tulia.
Oh, jamani. Oh, mweu vipi?
Milioni 2? Eh. Kama ni milioni 2 nitafanya. Ndiyo, nitafanya. Unataka vyote sawa, nitafanya. Kwani tofauti yake ni nini? Mi naona vyote ni sawa tu, nitafanya. Lakini utanipa milioni 2 kwanza? Basi sawa, poa, hamna shida. Bye.
Vipi, uko poa?
Niko poa.
Mambo.
Poa, vipi wewe?
Unaona uko busy?
Kweli kabisa.
Kila siku nitaka kujua hivi unafanya kazi benki eh?
Hapana, sifanyi kazi benki.
Sasa fanya kazi gani?
Mimi ni mtu wa IT.
Mimi nikajua ulishamalizaga shule. Au kwa IT, kwa hiyo ni combination gani? Eh? Maana mimi sielewi kabisa.
IT maana yake Information Technology.
Information technology? Kwa hiyo hicho ni kitengo, ila wewe unafanya kazi benki eh? Ah, nimeshajua wewe unafanya kazi benki. Unafanya kazi benki.
Yaani kuna watu wapumbavu wapumbavu kabisa. Ndio ujinga gani huu amenifanyia jamani? Yaani ni wapumbavu.
Ndo nini sasa? Uko sawa Jasmine?
Kila mtu afanye mambo yake jamani, tusiingiliane kabisa. Yaani oh, jamani, sasa ndio njia gani hiyo kupata hela? Oh, jamani, nimechoka, nimechoka sana leo. Mungu nisaidie.
Una shida gani tena na wewe?
Oh, usiniulize maswali ya kijinga. Ningejua nisingeenda, nimepoteza nauli yangu bure tu. Oh.
Ndio nini sasa? Ah. Tulia basi na wewe unazunguka humu sikuelewi nini? Nini?
Nakimbia kifo.
Sikuelewi kila kitu Jasmine, unakuja unakimbia, kila kitu mbio mbio. Semeni nini shida jamani?
Ningejua aibu leo nikuta leo. Hata msingesema nyie jamani. Mnamkumbuka yule jamaa wangu niliokuwa na chat na Instagram? Hadi mkanishauri ninunue kigodoro. Eh? Yule niliyokutana naye yule. Yaani nilikuwa nishaanza kumpenda jamani. Alikuwa ananipa hela kidogo kidogo, akawa ananipenda, ananipa maneno mazuri. Tukapanga tuonane. Sasa tulikuja kuonana, ghafla likatokea mama lake jamani.
Ameoa?
Hajaoa.
Hey.
Yeye ndo kaolewa. Yaani yule limama ndo kila kitu kwake. Yeye hana chochote. Mwanamke ndo kila kitu katika maisha yake. Nieleweni, hajaoa mshenzi yule. Yeye ndo kaolewa. Kwanza yule mke kanikata bonge kofi. Yaani mpaka naona wengi. Amenikata kofi moja matata jamani.
Na wewe Ese, mbona ulikuwa unakimbia? Eh?
Hivyo wanaume wanatuchukuliaje? Eh? Wanatuchukuliaje sisi? Eh? Yaani wanahisi kwamba wao wanaweza kutufanya vile wanavyotaka tu. Wakituambia hivi, nimetumia pesa yangu kwenda kumuona, bodaboda nimelipa mimi. Alafu nafika kule ananiambia anataka huku. Eh? Hivi wewe ungeweza? Ungeweza? Mimi siwezi kwa kweli. Ananiambia yeye bila hivyo hawezi. Hapana, kwa kweli siwezi. Huku wewe kuweza, wewe kuweza au unaongea tu. Eh? Hata wewe ungeweza? Eh? Eh? Ungekuwa wewe usingeweza kabisa. Mimi nimekataa. Eh, mshenzi yule.
Na mimi alonikuta huko ni mazito. Jamani. Yaani leo nimekimbia kifo.
Kwa nini?
Kuna jamaa nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka 7 iliyopita. Hapo nje ya nyumba yetu. Nilipokutana naye tu akanijua. Anasema mimi ndo chanzo yeye kwenda jela. Kwa sababu tu alikuwa ananinunulia vitu vya thamani. Na kipindi hicho nilikuwa mzuri jamani. Yaani alifanya kila kitu kwa ajili yangu. Ila leo kanipiga roba jamani. Yaani kanikaba kama nijui. Yaani sero alivyonishika, ameniminya, yani wow, angeniua angerudi tena jela huo mshenzi. Amenitisha. Hapo nikasema kuanzia leo haya maisha mimi siyataki tena kuanzia leo. Siyataki kabisa, siyataki.
Usichoke, lazima tuendelee na maisha haya haya. Haya haya tutaendelea naye.
Tulia na wewe hujui chochote.
Na wewe mbona unashtuka shtuka? Yaani ukisikia tu habari za huku unashtuka shtuka. Una shida gani kwani wewe? Eh? Maana hata sikuelewi. Unashtuka shtuka tu muda wote unashtuka. Unashtuka nini?
Amna. Kuna huyu jamaa alinitafuta akaniambia nikifanya atanipa milioni 2.
He? Milioni 2? Na wewe umeachaje hiyo hela jamani? Eh?
Alisema nikifanya huku.
He?
Eh? Wapi?
Una akili kweli?
Haya wewe.
Miaka 19. Unataka uharibu usichana wako? Ha? Ufanye huko, huko. Kweli? Huku. Wewe naongea na wewe. Ha?
Lakini dada, mimi sijakubali.
Mungu wangu, Mungu wangu. Unataka uharibu uhusiano wako kwa ajili ya milioni 2? Ah, Mungu wangu.
Dada.
Kweli? Watoto wa siku hizi na wewe umekubali kabisa? Na wewe
Kwa hiyo mnashangaa nini? Mnahisi huyu hajawahi kufanya hicho kitu au?
unamaanisha nini kusema hivyo? Huyu bado mtoto mdogo bana. Ese na wewe muache aongee.
Sikiliza nikwambie. Ukikaa kwenye nyumba hii lazima uwe macho muda wote. Subiri kwanza nikwambie. Huyo Ese anamchukuaga mdogo wako anampeleka kwa mashuga dadi. Wanamlipa 150,000, yeye anaambulia 20,000 tu, nyingine yote anachukua. Eh. Nini wewe Jasmine, kwa nini unasema hivyo lakini?
Yaani Ese unamuuza mdogo wangu kwa jina langu, alafu wewe ndo unakula pesa zake nyingi.
Tamaa zake mwenyewe ndo zinamponza. Kwani si tamaa zake mwenyewe? Kwani mimi ndo nilimuita? Mbona hizo hela hata mama yako mwenyewe anakula, maana anamtumia.
Usimwingize mamangu kwenye upumbavu Ese.
Kwa hiyo usinilaumu mimi, hata wewe mwenyewe pia unatumia hizo hela.
Wewe, wewe.